Ni msimamo ule ule na mambo yale yale ambayo nimeyazungumza mara zote kwamba hatutaruhusu tena kuhama kwenye ajenda. Tutabaki kwenye ajenda zetu kama Watanzania. Kwa sababu viongozi wetu wamekuwa wakituhamisha kwenye ajenda kwa kusudi tu la kuhakikisha kwamba hatuna focus kama taifa, hatuna uelekeo kama nchi, kwamba kila tunapojaribu kufanya, tunapojaribu kuzungumza, tunapojaribu kujipanga kama taifa, basi wamekuwa wakiibua vitu tofauti ili kuhamisha focus. Ndugu zangu wa Tanzania, tumebakiza siku chache kwenda uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Na hoja yetu ya msingi ni kwamba tunahitaji marekebisho, tunahitaji sio marekebisho tu, tunahitaji katiba mpya inayotokana na wananchi. Katiba hii tulionayo ya mwaka 77 ni katiba ya kikundi cha watu 20, ni maoni ya watu 20 tu ambayo yalikuwa deliberated bungeni kwa kipindi kifupi sana kisichozidi hata masaa 4 ikapita. Ni katiba inayotupa mfumo wa kifalme, yani ina silent features za kifalme, ambapo tunakuwa na urais wa kifalme ambao wananchi na umma unanyang'anywa haki na mamlaka yao ya kulisimamia taifa, na viongozi wanakuwa na uungu katika maamuzi yao. Kwa hiyo msingi wetu ni kwamba tunahitaji katiba iliyoandikwa na wananchi, na tayari wananchi walishatoa maoni yao, makabrasha yapo na dokumenti ziko mezani, na mzee Warioba na timu yake walitoa rasimu ambayo angalau tunaweza tukasema it potential viable, yani angalau ilikuwa ni katiba inayoonyesha uhai wa taifa, ni katiba iliyojumuisha mawazo mengi ya wananchi, ni katiba ambayo ilikuwa ikijitahidi kujibu baadhi ya changamoto. Haikuwa kamilifu, lakini angalau kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni katiba inayofanya kama wananchi na katika utendaji wetu tuwe katika namna inayostahili kama taifa.